Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, walhamdu daiman lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Tukiwa bado tuendelea na mada inayofungamana na al-yatim, na kipindi kilichopita tulieleza yatimu nani na tukafahamisha kwamba yatim ni yule ambaye kwamba aliyefelewa na baba yake. Ndio istilahi ya wanazuoni ambao kwamba walioeleza mamata abuhu wa huwa ma yazalu tahta sinni albulugh, kwamba aliyefelewa na baba yake hali ya kuwa bado yeye yuko chini ya miaka ya kubaligh, bimaana hajabaligh. Ndio istilah ambao kwamba ulama amemuita la tasmiyatihi bil yatimi alhaqiqi, kwamba yatima wa kihakika ni yule aliyefelewa na baba yake. Lakini hawa wanazuoni baada ya kueleza hii ni istilahi ya yatima kihakika ni aliyefelewa na baba yake, wakazichukua anwa za al-aitam wengine na watoto wengine wakaziweka, wakategemeza na wakazifahamisha kwamba na huyu pia anaitwa yatim, ifahamike. Wakawachukua watoto wengine wakawaweka katika daraja ya uyatima, baada ya kwamba wao wamefahamisha ya kwamba yatima ni aliyefelewa na baba yake. Kisha wakawachukua watoto wengine wakawaweka katika daraja ya uyatima katika mujtama ambao tulionao. Na watoto hawa pia wamewakosa mababa zao. Watoto hawa pia wamewakosa mababa zao, lakini si kwa njia ya kufa. Wakawachukua wakawaweka katika daraja ya uyatima. Na baada ya hapa wakagawanya vigawanyo vya yatima viwili, alyatimu alhaqiqi walyatimu alhukmi. Yatimu alhaqiqi, wanazuoni wetu wakaeleza ni yule ambaye kwamba tuliyemweleza katika istilahi shar'i, aliyemkosa baba yake tena akawa katika tahta sinni albulugh kama tulivyomweleza. Yatimu alhukmi ni walipowachukua watoto wengine walipowakosa mababa zao pasna ya vifo kwa wale ziliwafikia wale mababa zao, wakawaweka katika uyatimu. Mfano, mtoto aliyemkosa mtu wa kumwangalia katika malezi yake, baba wa kumwangalia katika malezi yake, baba yule yuko hai lakini hamwangalii yule mtoto, wakamhukumu mtoto ni alyatim alhukmi, kwa sababu alyatimu alhaqiqi, maana ya kuitwa yatimu alhaqiqi ni kwamba amemkosa baba, baba amekufa, hakuna kumwangalia. Sasa na huyu baba yake yuko hai lakini hamwangalii, ni kana yule aliyefelewa na baba yake haangaliwi, hakuna kumwangalia. Wakachukua hukumu hii wakaiekeza, wakasema ni alyatimu alhukmi, na yeye yuwafaa kuangaliwa kama vile ambavyo anavyoangaliwa alyatimu alhaqiqi, alhatimu haqiqi. Kisha wakaeleza ile ahkam ambazo kwamba huingia katika alyatimu alhukmi, au sababu yenye kupelekea huyu mtoto aitwa yatimu alhukmi. Akaeleza Haithu yuhramu abnauhum min ziyaratihim wa min ru'yatihim wa yuhbasuna fi amakin infradiyya fayatarabba abnauhum ba'idan an hananihim wa ri'ayatihim wa ya'ishuna 'aishat al-atfal al-yatim al-aitam al-haqiqiyina. Mfano ni baada ya kwamba baba yupo, lakini baba yule akaziwiwa na baadhi ya vipengele, ima sharia au hukumu ikampelekea aziwiwe, asiwe ni mwenye kumwangalia mtoto wake kwa njia yoyote. Ima baba amemuoa mke mwingine, mke yule apeleka mume mbio mpaka akawasahau wale watoto wake, hakuna kuangalia. Na wapo watu kama hao, huoa mke mwingine, mke akamkalia chapati, akasahau kizazi chake ambacho kwamba alichozaa na yule mke ambaye alimtangulia yule mke wa pili. Akawa baba yule hawaangalii watoto wake, hawazuru watoto wake, au ni watu wamefungwa katika sehemu ambazo kwamba ni infradia. Mfano uko hai, umefungwa Guantanamo, au umefungwa jela, au umefungwa sehemu yoyote, huwezi kumfikia mwanao, kumwangalia mwanao, na yuko tahta sinul bulugh, ni yatimul hukmi huyu mtoto. Afaa aangaliwe, afaa apatiwe hanan, afaa apewe maisha kama vile wanavyopewa maisha al-aitamu al-haqiqi, al-aitam al-haqiqi. Sasa kipengele hiki au sampuli hii ni wanazuoni wetu walioitaja, wakasema hawa kulingamana na hizi dharufi tulizozitaja, imma baba ameziwiwa, amekaliwa chapati, haoni tena, ama kuna mababa ambao kwamba huwatupa watoto wao, hawaangalii watoto wao, ama baba amefungwa sehemu ambayo kwamba kifungo kile ni kirefu, mtoto aliyozaliwa hawezi kuangaliwa na baba yake, wala hawezi kupewa hanani hapati hanani ya baba yake. Sasa huyu mtoto kwa sharia ya Kiislamu huhukumiwa ni kwamba ni alyatimul hukmi, alyatimul hukmi, afaa kuangaliwa kama vile wanavyoangaliwa wale alyatimul haqiqi. Kisha kuna yule ambaye kwamba ukokotwa, allaqit. Allaqit ni yule ambaye kwamba hutupwa na mzazi wake katika turuqul am, njia ya watu kupita, imma kwa njia ya yule mzazi kushindwa na majukumu ya mtoto wake, kumlisha, kumvesha, kumlea, ama iwatupa kwa kuficha ile jarimu zina, jarima tu zina, tendo la zina, hataki kujulikaniwa ni nani, akijulikaniwa atapigwa mboko ama atapigwa mawe. Hutokea jambo kama hili, yule huwachukuliwa kama alyatim alhaqiqi, lakini hawezi kuwa ni hakiki kwa sababu kuna mtu ambaye yuko nyuma yake aliyemtupa, hali ya kuwa yeye yuko hai yule aliyemtupa. Sasa ikawa kule kuokotwa kwake yapelekea katika alyatimu alhukmi. Na masala haya yameelezwa na Ibn Qudama katika Mughni, kwa sababu lianna allaqita huwa tiflu almanbudh, huwa tiflu almanbudh. Katika Kifayatul Akhyar yasema wallaqit kullu sabiyin dha'in la kafala lahu, kila kitoto kilichopotea au kilichotupwa, la kafala lahu, Hana mtu wa kumlea. Sasa huyu huchukuliwa akawekwa katika daraja ya yatimul hukmi na akalelewa kama wale wa yatimul haqiqi ambaye amefahamika ya kwamba baba yake amekufa, hayuko duniani. Lakini hawa twawaeleza ni yatimul hukmi, imma baba amefungwa au baba kuna kiziwizi kumwangalia mwanae, au ni mtoto ameokotwa, shafahamiana, si ndio? Au ni mtoto ameokotwa aliyetupwa kwa barabara ya watu kupita, imma ya babu yule aliyomtupa hawezi kumsimamia masulia yake, kafala yake, kumlea kwake, au yu amemtupa kwa sababu ya kuogopa kujulikaniwa ya kwamba yeye amezini, akawa anamtupa mtoto kama yule ili afiche aibu ya zina. Sasa hapa huchukuliwa mtoto kama yule katika hukmu ya al-yatimu al-hukmi. Pili. Tatu ni majhulu nasab, yatimu al-hukmi, ambao ni abna'u zina, abna azina, watoto wa zina. Ndio utapata wanazuoni, baadhi ya wanazuoni, hata allajna ya wanazuoni wa Saudia katika fatwa zao walieleza fatwa ambayo ilikuwa yasimamiwa na Ibn Baz. Masala haya akaja akaeleza akasema, anna majhulai nasab fi hukmi alyatim lifaqdihim liwalidayhim, kwamba yule ambaye kwamba ni majhulu nasab, hajulikaniwi baba yake, amezana nje ya ndoa mama. Sasa huyu japokuwa mama hakumtupa anaye, lakini yule mtoto hana nasaba, hajulikaniwi baba yake kwa sababu ni mtoto wa nje ya ndoa. Hapa wakaeleza fi hukmi alyatimi lifaqdihim liwalidayhim, kwamba huitwa au huingizwa katika hukmu ya yatima kwa sababu wamewakosa wazazi wao. Bal hum ashaddu haja lilinaya, akasema bali wao wanahitaji zaidi kusaidiwa, wariaya, kuliko wale min ma'rufai nasab, kuliko wale ambao kwamba nasaba yao hujulikaniwa. Kwa sababu gani kusema hivi? Akasema liadami ma'rifati qaribin yaljauna ilayhi inda dharura, kwa sababu hawa kuwa ni wana haja zaidi kuliko yule ambaye kwamba wajulikaniwa nasaba yao, kwa sababu wale wanaowajua nasaba zao wakati wakitokewa na jambo la dharura wana mahali watakwenda, imma kwa ammi au kwa wajomba au kwa wengineo, kusaidika na yale ambayo kwamba yanawatatiza. Hawa hawajulikaniwi nasaba zao wala hawajulikaniwi jamaa zao. Ni maana ya kwamba pakitokewa na dharura watu kama hawa watakuwa hawana pa kukimbilia, hawana wa kusaidia. Sasa katika jamii ya Kiislamu yawaelea ya kwamba hawa wana umuhimu zaidi kusaidiwa kuliko wale ambao kwamba ni maarufai nasab. Ishafahamika. Ndio ikaja katika sharia na hukumu, yule ambaye kwamba atakayemlea mtoto yatima ambaye nasaba yake haijulikaniki, huyu huingia katika ujira mkubwa kuliko yule anayemlea yatima ambaye nasaba yake inayojulikanika. Kwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ana wakafilul yatimi kahataini, wakafilul yatimi fil janna hakadha, ana wakafilul yatimi fil janna hakadha, wa ashara bisababati wal wusta wa farraja bainahuma shay'an.
Mtume akasema mimi na mwenye kumlea yatima kama hivi vidole viwili, akashiria kidole cha kati na kidole cha shahada, akawa amevifumbua kidogo, lakini akasema hivi, bimaana watakuwa wanashindana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuingia peponi. Sasa wanazuoni wakasema yule mwenye kumlea yatima ambaye majhulin nasab ni hupata ujra mkubwa kuliko mwenye kumlea yatima ambaye ni maarufain nasab, kulingamana na hali ambazo kwamba au fatwa ambazo kwamba wamezozitoa. Abnaul muaqin pia ni katika yatimul hukmi. Yatim al-hukmi. Al-muaqin ni wale ambao kwamba mababa zao wameshindwa kuwalea, na wapo lakini wameshindwa kuelea. Wao wameshindwa kuzilea nafsi zao kwanza, kwenda mbio kujitafutia nafsi zao wale mababa. Baada ya kwamba wameshindwa kuzilea nafsi zao, kwenda mbio kutafuta nafsi zao, maisha nafsi yao, na watu wao wapo, na wakashindwa kuwalea watoto wao. Walinayatu bihim min babi aula. Sasa kuwachukua wale watoto ukawalea na kuangalia ni bora zaidi kuliko kuwaacha wakawa watairika. Kuwaacha nini? Watairika. Huwa au huingia katika ahkam ya yatimul hukmi. Wakaeleza pia aitamul ummi alaji, wale wanaokosa atfi ya mama, hanani ya mama, riaya ya mama, ima amekufa kifo cha uhakika, ama ameachwa yule mama na mume wake ambaye mume yule ni wa pili baada ya kufiliwa na mume wake wa kwanza aliyezana na yeye. Hapa wakasema mama yule ikiwa itakuwa anamfanyia ihmali yule mtoto, huchukuliwa akawekwa katika hukmu ya atimul hukmi. Na wamezieleza nyingi sana ambazo zafahamisha alyatimul hukmi ni nani. Watoto ambao kwamba kwa wazazi waliotalikiana, ambao wanakosa inaya na riaya, baba yao kutowaangalia, amemwachia mama akamtupia, akawa baba huangalia yake na mama huangalia yake, hu mtoto huingia katika daraja ya yatimul hukmi, kwa sababu kila mmoja amekuwa anaangalia usra yake. Baba amekwenda kwa mwingine huko angalii, mama ambeka na watoto chungu nzima, hana uwezo wa kuangalia. Wakawa watoto wametwezwa. Watoto baada ya kutwezwa wakaanza kuingia katika masala ambayo yasiyopendeza, ima uchokora na mengineyo na mengineyo. Sasa hapa hawa watoto katika sharia huja wakahukumiwa ni wa alyatimul hukmi, na waweza kuchukuliwa wakawa ni wenye kulelewa, na mwenye kuwalelea akawa anapata ujra kutoka kwa Allah jalla jalaluhu, kwa sababu umewachukua watoto kuwaweka katika malezi ambayo kwamba ni bora kabla hawajaingia katika njia ambazo kwamba zenye kuenda kuwabadilisha tabia zao zikawa ni tabia ambazo kwamba zisizopendeza, tabia za inhiraf, tabia ambazo kwamba mwisho watakapokuwa wakubwa ni watu ambao kwamba watakuwa waogopewa wakionekaniwa njiani, na haya yaonekaniwa kwa kila mahali. Hata wale ambao kwamba abnaul mutasharridin, Ambao wako njiani hawajulikaniwi baba wala mama, yatimul hukmi, yatim hukmi, ambao hawana mahali pa kulala, hawana mahali pa kula, kama wale machokora ambao kwamba tunawaona katika miji yetu. Hawa wakiwa chini albulugh, chini ya nini? Sinul bulugh, ni yatimul hukmi. Kwa hivyo kuna anwa ya yatimul haqiqi ambaye baba yake yojulikaniwa na akafa, na kuna hawa ambao kwamba ni yatimul hukmi kama kwa kadri tulivyoeleza, na kuna wengine ambao kwamba tutawaeleza inshallah. Tunachowaomba ni kwamba mufuatilie ili tupate kuwaelewa na kile ambacho kwamba tutakachopata wakati tutakavyowahudumia na kuwashughulikia mbele ya Allah jalla jalaluhu. Mpaka hapa tutakomea. As'adallahu awqatakum wa ila liqa, fa shukran jazilan, wassalamu alaykum wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.